Got Ommy Dimpoz kwenye uzinduzi wa GSM Home na hongera sana mzee baba.
Asante sana.
Umelipokeaje hili deal? Nasikia ndo ambassador wa hii issue nzima.
Kiukweli mimi ni mwanafamilia wa GSM. Naelewa kwa miaka mingi, kwa hiyo naweza kusema hii ni moja ya duka la GSM, na kikubwa zaidi ni tumewaletea Watanzania bidhaa ambazo walikuwa wanatamani zamani. Unajua kupata furniture kama hizi mpaka waanze kuingia Google kufanyaje. Tunazungumzia kuna sehemu nyingi zinauza furniture hapa Tanzania, lakini GSM Home utapata quality nzuri, furniture zenye quality nzuri katika bei ambayo unaweza kuafford. Umeelewa? At affordable price unaweza kupata furniture nzuri nzuri kabisa za kisasa, unaelewa? Yani kuna mtu akiona hapa umekalia hii sofa anaweza kujua hili ulinunua nchi gani, kumbe Mtanzania mwenzetu ametuletea hapa hapa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba ujumbe wafikie Watanzania kwamba sasa hivi tujivunie na vitu na wawekezaji wa nyumbani ikiwemo kama hivi GSM.
Hili ndi lako la ngapi tangu umeanza mziki Mnyamwezi?
Sijui la ngapi, lakini nachoshukuru Mungu tu ni kwamba riski inapatikana, alhamdulillah.
Ni shilingi ngapi, kama shilingi ngapi hivyo umemwaga
Kwenye
kwenye hili deal mpaka umeweka mkataba na yeye kutangaza nao?
No, hujaelewa, mimi nishakwambia ni mwanafamilia. Mambo mengine hayo ndugu yangu ni ya tena ya kwenye makaratasi kaka.
I hope utakuwepo kwenye tour ya mshikaji wako AliKiba Unforgettable Tour. Umejipangaje kama Ommy Dimpoz labda kuendana na hiyo tour?
Unajua ni tour ya kifamilia, naweza kusema Ali ni mtu wangu na nini. Kwa hiyo kuna tarehe ambazo nitakuwepo kweli kwenye tour na nini. Kwa hiyo naweza kusema nimejipanga na niko excited na niko tayari kumsupport ndugu yangu. Kwa hiyo hilo kwa sasa hivi naweza kusema kwamba nimejipanga.
Ommy Dimpoz umekuwa tofauti na wasanii wengine, huhusishwi na skendo skendo nyingi sana za wanawake wa Bongo. Watu wanajiuliza Ommy Dimpoz hana mpango na wanawake wa Bongo au ni aje Mnyamwezi?
Nafikiri kuna maisha na kuna yale ya kawaida na kuna private life. Sometime kama msanii pia sometimes you need your own privacy. Kwa hiyo mimi si mtu sana wa mambo ya mahusiano yangu kuweka wazi na nini, lakini na love ya kutosha na wanawake wote wa Bongo. Kwa hiyo sina matatizo nao wala siwachukii. Niko nao poa kabisa na most of them ni rafiki zangu, tunashirikiana kwenye mambo mengi.
Tatizo wanasema hawakuoni ukiwa nao karibu zaidi labda Wema Sepetu, yani watu ambao wa karibu sana na wewe.
Nafikiri ukaribu sio lazima mpaka uwe kwenye mitandao. Kwa hiyo sijaweka sana kwenye mambo ya mitandao, lakini we good, yani tuko nao poa kabisa.
Ulipokeaje tweet ya TID alikuweka kwenye listi ya wasanii wabovu zaidi kwa mtazamo wake TID aliweka Ommy Dimpoz namba 2 kati ya wasanii wabovu. Ulishafanya kazi na TID, kuna kutokuwa na maelewano mazuri na TID au ni aje? Na binafsi ulipokeaje?
Kwanza mimi siko Twitter kwa sababu Twitter account yangu iko hacked takriban mwaka naona bado naishughulikia kuirudisha. Pili nilitumiwa tu hiyo nani, lakini mwisho wa siku I'm not sure kwanza kama ni TID mwenyewe. Pili hata kama ni mwenyewe ni blaza yetu, kila mtu ana maoni, ana mtazamo wake. Mwisho wa siku tuko katika nchi huru, kila mtu anaweza kujisikia kile anachofanya. Kwangu mimi ukiniuliza TID nitakwambia ni msanii bora katika wasanii bora waliowahi kutokea wa Bongo Flava. That's all I can say.
Lakini haijakuumiza wala haijakushtua?
No, kawaida tu, kwa sababu nachukulia kila mtu ana uhuru wa kuongea kile anachojisikia.
Lebo yako PKP ipo inafanya kazi au ni vipi?
Kama unavyojua nimetoka kwenye matatizo, kuumwa na nini. So kwanza lazima ujipange wewe mwenyewe, alafu pili utakapokuja kuintroduce msanii unakuwa tayari manake kile unachojifanyia wewe inabidi umfanyie na msanii wako. Kwa hiyo hiyo ni plani za mwakani inshallah.
Baada ya Nedy Music tumtegemee nani?
Ndo nasema ni plani za mwakani. Kwa hiyo mwakani Mungu akituweka uzima na afya inshallah kila kitu tutajua.
Kuna watu wanaodhani tuzo ambao umechukua Afrima haukustahili kutokana na muda mwingi ulikopo una matatizo ya kiafya. Unamwambiaje mtu kama huyo au una comment gani juu ya hilo?
Mimi niliwekwa kwenye category nikaomba kula kwa sababu waliniweka waliona nastahili. Kwa hiyo wao kwa vigezo vyao na kura na nini nikafanikiwa kupata. Kwa hiyo mwisho wa siku Katika mambo ya tuzo kila mtu ana maoni yake. Cha msingi mimi nashukuru wale walionipigia kura na appreciate kwa kupata ile tuzo. Na katika hizo comment kuna watu watakwambia Ommy alistahili, kuna wengine watakwambia hakustahili, lakini hizo pia ni changamoto tu. Kwa hiyo hamna kitu ambacho chochote ambayo nimeona ni kipya hapa. Yeah.